Waheshimiwa mapadre wote kwa itifaki zenu, waheshimiwa watawa wote, waheshimiwa wageni wetu wa serikali tulioalikwa na waheshimiwa wageni wote waalikwa, wapendwa walelewa wa upadre na utawa uliopo, wapendwa viongozi wa halmashauri ya walei katika parokia ya Kigoma na vigango vyake, pamoja na wale wawakilishi ambao wamekuja kusali pamoja nasi, wapendwa waamini wote tunaoshiriki sadaka ya misa takatifu jioni hii. Kanisa la Kisinodi, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ndugu zangu wapendwa, leo ni moja kati ya jioni za pekee tunapokusanyika pamoja katika mkao huu wa adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Tunalo lengo ambalo limetufanya kwa furaha tukusanyike hapa, masaa haya mazuri pamoja kumsifu Mwenyezi Mungu katika misa takatifu. Nia kuu ambayo imetukusanya katika misa takatifu ni hii: kumwombea baba yetu Mhashamu Baba Askofu Mkuu Protase Rugambwa, Askofu Mkuu Mwandamizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, kumwombea afya njema na utumishi mwema katika shamba la Bwana ambalo amekabidhiwa kwenda kulitumikia katika Jimbo Katoliki la Tabora. Basi tukiwa na nia hiyo, naomba kwa heshima nimkaribishe baba yetu mpendwa sana askofu wetu Joseph Roman Mlola ili aweze kumkaribisha Baba Askofu Mkuu Protase Rugambwa, Askofu Mkuu Mwandamizi, kwa ajili ya kuendelea na adhimisho la sadaka ya misa hii takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Protase Rugambwa, tunayo heshima kusali pamoja nawe katika siku hii ya vigilia ya sherehe ya kuzaliwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Na kama tulivyosikia katika nia mahususi ya misa hii, hasa ni kumwombea, na tuombe sote na hasa wale tutakaomsindikiza hapo kesho katika safari ya kuelekea huko jimboni Tabora, basi safari hiyo iweze kuwa njema na shughuli zote za huko ziweze kwenda salama. Kwa nafasi hii nipende sasa kukaribisha Mhashamu Baba Askofu Mkuu utuongoze katika ibada hii ya misa takatifu.
Ndugu zangu, hii dhambi zetu ili tupate kustahili